Mambo vipi, mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bana, tuko hapa na mwanadada Mange Kimambi na yeye pia ameweza kufunguka kuhusiana na Diamond Platnumz bwana kuwa ameelekea huko South Africa ambako ameenda pamoja na familia yake yote, yeye, Mama Dangote, Esma, Ricardo Momo, watu wengi kadha wa kadha, mpaka kina Juma Lokole pia naona wameenda pia South Africa kwenda kusherehekea kuungana na Tiffah kwenye kusherehekea siku yake ya kumbukumbu ya kuzaliwa. Unaweza kuona mtoto mdogo lakini anafungiwa safari na ukoo mzima. Kwa sababu nikisema familia nakuwa nakosea, mpaka kina Queen Darleen wameenda kule. Ukoo mzima umeenda kule kusherehekea siku ya kumbukumbu ya kuzaliwa ya Tiffah. Maamua kumfanyia balaa. Lakini cha ajabu zaidi Zuchu hajaenda bwana. Da, watu wangeenda Zuchu nadhani wangekuwa na wangezidisha ile attention kwamba je, Zuchu pamoja na Zari Boss Lady watakuwa wanaangalianaje? Zuchu atapeleka nini kwa Tiffah? Zuchu atampenda anaonekana anawapenda watoto au hawapendi? Lakini ndio hivyo, kwa bahati mbaya wamemwacha, lakini pia watu wameweza kumshambulia sana Zuchu, mara oh, leo ataposti sijui pundamilia, mara ataposti sijui nini ili aweze kutrend, mara sijui ataposti atutupa connection ili aweze tu kuziba kwamba bwana kina Diamond Platnumz South Africa trend, yani kila mmoja amezungumza lake. Sasa Mange Kimambi pia amekuja hapa na kuposti video hizo ambazo naenda kuwawekea soon, ambako amekuja na kusema kwamba Diamond Platnumz yupo South Africa. Diamond kaenda South Africa kwa ajili ya birthday ya Tiffah kesho. Tarehe 6 Agasti, alizaliwa mwaka 2015, au sio? Hasa kwamba na familia pia nzima leo imeondoka kuelekea huko. Hapa namzungumzia Esma Platnumz, namzungumzia Mama Dangote na wengine wote kina Ricardo Momo na Queen Darleen. Baada ya kusema hivyo, huyu akaja akasema kwamba Zari naye anafurahi kweli kweli, utadhani mume wake amerudi kutoka safari ya mbali. Huyu akaja akasema, sema huyu wa kiume wanabagua hadi sio poa. Sema huyu wa kiume wanambagua hadi sio poa. Kwa sababu kwamba wameshindwa kabisa, wameshindwa kabisa. You can see anajilazimisha, it's sad. Mwingine akaja akasema watoto wana raha hawa. Kwa sababu kwamba Mange mbona app inazingua. Okay, mwingine sasa kwamba kama kuna kitu hii familia imeshindwa kujicontrol is how to love this Nillan. No matter how much wakijidai wanampenda, kwamba no matter how much wakijidai wanampenda, body language inawaangusha vibaya sana. Anasema hivi kuna ugumu gani hata kama mtoto sio damu yako? Anasema kwamba ukampenda tu. Okay, mwingine akaja akasema kwa hiyo leo kiporo kinawashwa, kinawekwa kwenye microwave na kinapashwa kiroho safi kabisa. Anasema da, anashindwa kuelewa yule nanili yuko wapi? Kibs. Kibs sijui yuko wapi, sijui na yeye ameambiwa bana jichenge kwanza leo. Kwa sababu anakuja babu watoto, kwa sababu watu ndio wanasema give kina Team Diamond Platnumz wanasema Diamond Platnumz akitua South Africa tu wale mabwana wote wa Zari Boss Lady wanatolewa kwanza. Ukikuta yuko na mtu fulani anamwambia bwana leo usije, leo kuna watu wanakuja. Naona bwana. Kwa hiyo Diamond Platnumz hajawahi kwenda pale alafu tukaona amekaa na bwanake Zari Boss Lady wanapiga story. Haijawahi kutokea. Tuliona kipindi huko na Dark Stallion alienda, lakini Diamond Platnumz hatukumuona yupo na Dark Stallion. Amekaa kule mpaka ameweza kuondoka, Dark Stallion haonekani. Akaenda pia kwa JK Chopper, JK Chopper hakuonekana. Akaenda pia kwa huyu Kibs, Kibs na yeye pia naona hajaonekana. Tuangalie hapo jamani video ambazo zinatokea huko South Africa. Diamond Platnumz na familia yake wakiwa wameelekea huko.
Yeah, to bring you up. Do you have iPhones or not?
Huh?
Will you bring me an iPhone on my birthday?
iPhones.
Yes, I told you I'm not gonna come for your birthday. How do you know if I'm here? How do you know if I'm here?
Oh, and I know the secret.
You told me I should bring you sweeties and everything.
Oh, how do you know?
Huh?
How do you know?
How do I know what?
Yes.
Hmm?
Papa, even have.
Hmm.
Why do you have stuff here?
How?
I have to go.
Good. Swag.
Hey, do this. This is your favorite thing.
See, let me take this one out.
Yeah.
Because if you have them, that's what I was telling you, you should reduce eating
Sweets. He says reduce, but he brought more.
I was telling your mom about that. Our teeth doesn't look good.
Yeah.
Like this?
Fine.
Hmm? That one?
So you want the gold teeth?
Yeah.
Ooh.
Let me do you the gold one? Let me see.
Yeah, where's my...
I'll take you to the smile.
Where's my chippy?
Okay.
Fine.
Let me see.
I'm supposed to have chippy. Where are they?
How you been?
This is my chippy.
Let's go, you eat.
Yeah, I'm
Let's go downstairs first.
Show you my baby BFF. Wewe unalinga nini?
Anajikuta.
Msomi wa familia, mkombozi wa familia, mkombozi wa familia. Eh? Saa saba, la saba, eh? Mwisho auvuki.
Aenda utoboi.
Mkombozi wa familia. Unaona hadi cheka yake tofauti na sisi.
Kuna mtu mmoja huyo alibahatika kwenda kuanza English nini? Ile nini zaje? Nini zamani yotaje?
Preform 1.
Preform 1.
Eh.
Alienda kuanza huyo mwamba. Kwenda kuanza, akarudi siku mwenyewe iko busy fanya somea somea mule ndani. Sasa tunabishana, unajua Kiingereza? Nikamwambia mimi najua, wewe unajua, najua.
Kesi, yani hii mfanye hivyo sasa hivi kwa sababu da inatia huruma.
Pale tu niamini ninachokwambia no.
Naonekana fursa.
Unakula baga leo? Sipo, tumbo lazima lishtuke. Tumbo lazima lishtuke. Sija kuzoea. Kweli safari chochote unakula. Anaitwa Dizo Queen Dali we.
Tumejitia sisi ndo kuvaa manono, tutajuta huko.
Kuvaa vichunga.
Balaa tutakwenda kukutana nalo.
Ngili hapa.
Tunakumbatiana.
Umebeba panado.
Mimi mafua ndo shanianza baba.
Anaitwa Nelson Tajiri. Yeah, bosi Ndio.
tena kama vile.
Wewe sutu. Tosingwa.
Kweli.
Yeah, you have iPhones or not?
iPhones?
Bring me an iPhone on my birthday.
Yes, I told you I'm not come for your birthday. How do you know from me? How do you know from here?
Oh, and I know that.
You told me I should bring you sweeties and everything.
Oh, how do you know?
Huh?
How do you know?
How do I know what?
Yes.
Hmm?
Papa, you don't have all your stuff here.
Mm.
I have to go.
Good.
Hey, do this. You said you'll take out the
Let me see. Let me take this one out.
Yeah.
Because if you have them, that's what I was telling you, you should reduce eating
sweets. He says reduce, but he brought more.
I was telling your mom about that. Our teeth doesn't look good.
Yeah.
Like this?
Fine.
Hmm? That one?
So you want the gold teeth?
Yeah.
Ooh.
Let me do you the gold one. Let me see.
Yeah,
I'll take you to the smile.
Where's my chippy?
Okay.
Fine.
Let me see.
I'm supposed to have chippy. Where are they?
How you been?
This is my chippy.
Let's go, you eat.
Yeah, I'm
Let's go downstairs first.
Show you my baby BFF. Wewe unalinga nini?
Anajikuta.
Msomi wa familia, mkombozi wa familia, mkombozi wa familia. Eh? Saa saba, la saba, eh? Mwisho auvuki. Mkombozi wa familia. Unaona hadi cheka yake tofauti na sisi.
Kuna mtu mmoja huyo alibahatika kwenda kuanza English nini? Ile nini zaje? Nini zamani yotaje?
Preform 1.
Preform 1.
Eh.
Alienda kuanza huyo mwamba.
Eh.
Kwenda kuanza akarudi, sijui mwenyewe iko busy fanyaje, somea somea mule ndani. Sasa tunabishana, unajua Kiingereza? Nikamwambia mimi najua, wewe unajua, najua.